Kwanza, bahari yetu ya eneo la Kizimkazi ni bahari hivi sasa hivi imehujumiwa na watu kutoka bara. Maboti hayo yanaitwa aina ya mitano. Hivi sasa hii bahari yashaivuruga, imeshaishia mwisho. Kwa hivyo hapo nyuma tulikuwa na maboti tunayo, tunashirikiana na KM ili kupeleka vilio vyetu, lakini hivi sasa hivi tunakwenda kule na KM kufukuza wale jamaa na siku nyingine wanatoroka, siku nyingine wanatoroka. Lakini hivi sasa hivi hao KM baada ya kutulinda sisi, wallahi tunawapa KM wanawalinda wale ili wafanye uhujumu ule, na fungu lao lipo. La pili, hivi sasa hivi tuna vyombo vichakavu, tuna uwezo wa kwenda kukuonesha mzee uone, na tunaomba msaada sisi wavuvi tupate misaada kupitia kwako. Kuachia hivyo, tusubiri uchaguzi tukupe kura zote za ndio.
Sasa nianze na hili la kwanza ambalo nyinyi mmelizungumza. Nimesikia na ninaelewa kwamba ziko changamoto katika swala zima la uvuvi na wavuvi. Na wakati tunazindua kampeni nilizungumzia swala la masuala ya uvuvi kwamba katika nchi yetu, kwa sababu ni kisiwa, tunazungukwa na maji, basi lazima tunufaike na uvuvi. Sasa hivi bado hatujanufaika vya kutosha. Kwa maana hiyo nilisema kuna maeneo matatu nataka tuyafanyie kazi ya ziada. La kwanza, tupate uvuvi wa bahari kuu. Sisi bado haijatunufaisha. Yanakuja mameli ya nje yanavua huko, wale samaki wakubwa kabisa yanapita huko kwa huko, hatupati faida yoyote. Tunachotaka kufanya, tunataka tuhakikishe kwamba tunapata meli hizo kubwa ziweze kuvua na kuleta hapa Zanzibar. Kuwe kuna kiwanda cha kuchakata mazao ya samaki. Sasa hiyo itatupatia sisi mambo mawili, itatupatia pato kwa serikali, lakini itatupatia ajira kwa vijana wetu. La pili, uvuvi wa maji madogo. Hiyo lazima iwe kazi ya Wazanzibari peke yao. Kwa hivyo wale wanaovua katika maji makubwa, wale wenye viwanda vya samaki hapa, lazima wawawezeshe wavuvi wadogo, wawawezeshe kwa zana, wawawezeshe kwa soko. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba hizi zana mnazozisema ni duni, basi mnawezeshwa kupata zana nzuri, mnawezeshwa kuhakikisha kwamba mnachokipata baharini mna soko la uhakika. Kwa hiyo haya yaliyosemwa hapa mimi nimeyapokea, lakini nataka niwahakikishieni kwamba uvuvi tutaupa kipaumbele cha hali ya juu. Lakini kuna uvuvi mmoja pia sisi hatujaufanya vya kutosha, nao ni ufugaji wa samaki. Ndugu zangu, mnaweza mkadhani hivi samaki nao wanafugwa. Hili ni eneo ambalo wenzetu wamenufaika sana. Kuna uvuvi wa kisasa wa samaki, wanapatikana samaki wengi mno na ni biashara kubwa sana. Kwa hivyo tukiweka mkazo kwenye uvuvi wa bahari kuu, tukaweka mkazo kwenye kuwasaidia Wazanzibari waweze kuvua kwenye maji madogo, tukaweka mkazo kwenye ufugaji wa samaki, mimi sina shaka vijana wetu watapata kazi, tutakuwa tuna soko zuri na tutahakikisha kwamba watu wote wananufaika na rasilimali za nchi yao. Lakini kuna swala la masoko ya samaki haya katika maeneo yetu. Kuna swala ya gati kwa ajili ya vyombo vyetu vidogo vidogo. Haya yote tutayatazama katika serikali ya awamu ijayo. Ndugu zangu, nikutoeni wasiwasi. Ninafahamu changamoto zinazokukabilini, lakini haya ninayoyasema nayasema kwa dhati ya moyo wangu. Naamini kwamba tukiyasimamia na Mwenyezi Mungu akitujalia, basi yote haya yatafanyika.